Rais William Ruto amewaomba viongozi wanachama wa soko la pamoja la Mashariki na Kusini mwa Afrika COMESA kumuunga mkono Raila Odinga katika azma yake ya kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU. Ruto amesema Raila Odinga ana tajriba ya kutosha kuiongoza bara la Afrika.
Because my brother Rajoelina here has challenged me, that I am requesting for your support for the former Prime Minister of Kenya, Raila Odinga, who was also a former AU infrastructure envoy, and he did a wonderful job as he campaigns to be the next chairman of the Africa Union Commission. I have asked for your support. I will continue to ask for your support. And I'm sure we all believe that in competition, and we say, may the best man or woman win. Thank you very much, Mr. Chairman.
Thank you so much. Now I invite the
Aidha, Ruto ametaka COMESA kuridhia mfumo wa malipo na makazi ya Pan-Africa ili kuwezesha na kurahisisha biashara miongoni mwa nchi hizo. Rais Ruto alisema mfumo wa malipo ya Afrika utaokoa Afrika zaidi ya bilioni 5 kila mwaka katika malipo na gharama ya manunuzi ya fedha za kigeni.
We have African financial institutions, Africa Development Bank, Afrexim Bank, Trade Development Bank, which is headquartered here in Burundi. We have the Africa Trade Insurance Agency. We have the Africa Finance Corporation. These are African institutions that are agile, that understand our continent very well. And as governments, as COMESA, we must deliberately support these institutions so that they can support our trade, they can support our investment, they can support our value addition, because they understand us and they understand our continent. Sometimes we spend too much time chasing multilateral institutions, and we should. But we must also believe in ourselves and build our own African institutions, because they develop financial tools that are sensitive to our situation, that are agile, that are responsive to the situation in our continent. Let me give an example, Mr. Chairman. Today we spend $5 billion in exchange rates for goods that we sell to other parts of the world. $5 billion. Afrexim Bank has developed a financial tool using known as the Pan-African Payment and Settlement System. This Pan-African Payment and Settlement System will allow us as Africans be able to trade for goods and services in our own currencies.
Ruto alisema kuna haja ya kupunguza gharama za manunuzi kwa bidhaa na huduma na hivyo kuongeza biashara kati ya nchi za COMESA. Rais William Ruto aliyesema hayo wakati wa mkutano wa 23 wa COMESA uliofanyika mjini Bujumbura nchini Burundi siku ya Alhamisi.
De paix intercongolais, mais aussi.